Nikuambie jambo hili ya kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu, vitu vyote Mungu aliviumba, akaviumba. Biblia inatuambia akaona ni vyema, vilikuwa vyema mbele za Mungu aliye hai. Lakini alipomuumba mwanadamu, jambo la kwanza Mungu alilolifanya ni kudelegate authority, ni kuachilia mamlaka juu ya mwanadamu. Mungu akasema, nimekupa mamlaka ya kutawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sisi kumbe tunapozaliwa, Mungu ametupatia mamlaka ya kutawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni tofauti na kitu kingine chochote. Umepewa mamlaka ya kutawala. Sasa nini maana yake? Kujua kwako kwamba unayo mamlaka ndiko kutaka kufanya uweze kutawala katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutojua kwako kwamba unayo mamlaka kutakufanya uendelee kulia na kuomboleza katika ulimwengu huu. Lakini kujua kwako kutakufanya uweze kuwepo mahali pale Mungu alipopakusudia. Mungu hajakukusudiwa utawaliwe. Mungu amekukusudia wewe uweze kutawala katika jina la Yesu aliye hai. Chochote kinachokutawala wewe kinakutawala kimakosa. Chochote kinachokutawala wewe kinakutawala kwa sababu haujui nafasi yako. Lakini siku ya leo nimekuja nikuambie ya kwamba wewe ni mtawala kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe ni mtawala. Nafasi yako, mamlaka yako ni ya kutawala katika jina la Yesu aliye hai. Nami ninatangaza kwa wale wanaonielewa, nenda katawale uchumi. Kwa wale wanaonielewa, nenda katawale ndoa. Kwa wale wanaonielewa, nenda kayatawale maisha, kaitawale biashara, kawatawale chochote kilichoko mbele yako kwa jina la Yesu aliye hai. Hautatawaliwa na uchumi, utautawala uchumi. Hautatawaliwa na ndoa, utatawala ndoa. Hautatawaliwa na familia, utatawala familia kwa jina la Yesu aliye hai. Ninasema nenda katawale kwa jina la Yesu aliye hai. Fursa hazitakutawala wewe, utazitawala fursa kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaachilia hiyo mamlaka kwa anayepokea. Ipokee saa hii iwe ya kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo watu wamekuwa watumwa wa uchumi. Kwa nini? Kwa sababu uchumi umeinuka, umekuwa na mamlaka zaidi yao. Magonjwa yameinuka, yamekuwa na mamlaka zaidi yao. Lakini leo nimekuja nitangaze ya kwamba tunapindua meza. Chochote kilichokutawala hakitakutawala wewe, wewe utakitawala kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea hiyo neema na Bwana awe pamoja na wewe. Ninaachilia roho ya kutawala juu yako. Ninaachilia roho ya mamlaka juu yako. Ninaachilia roho ya kufika kila hatua yako unayoipiga kwenye maisha yako. Anayepokea hiyo, pokea kwa jina la Yesu aliye hai, na Bwana awe pamoja nawe daima kwa jina la Yesu aliye hai. Sema ameni kwa Yesu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alipokuumba hakusahau. Mungu alipokuumba hakusahau. Vitu vyote alinyamaza kimya. Sikiliza. Kila Mungu anapomuumba mwanadamu, sikiliza, hakusema kwa habari ya simba kutawala, hakusema kwa habari ya wanyama wengine kutawala, lakini alipomuumba mwanadamu haina maana kwamba alisahau katika vile kuviambia, ila isipokuwa Mungu alikuwa na target na wewe. Nami nasema kwa jina la Bwana aliye hai, Mungu ana target hata leo hii. Licha kwamba ulikuwa umejisahau, lakini siku ya leo anakukumbusha ya kwamba iko nafasi yako tena ya kuinuliwa. Nami nimekuja nitangaze kwa yoyote aliyeshushwa chini ni lazima apandishwe juu. Kwa yoyote aliyekalishwa nyuma ni lazima apelekwe mbele katika hatua zake. Huu ni wakati wa kutawala kwako, ni wakati wa kung'ara kwako, ni wakati wa kuinuka kwako, ni wakati wa mamlaka yako kuwa juu kwa jina la Yesu aliye hai. Nami ninasema ipokee kwa wewe unayenielewa na imani kubwa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen kwa Bwana aliye hai.